Morning Sky.
Moja kati ya vitu ambavyo napaswa kuvifanya ama tunapaswa kuvifanya ni kukushukuru sana wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Morning Sky muda na wakati kama huu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni habari na matukio tofauti tofauti, tulipita katika magazeti pia na kuweza kujua kile kinachoendelea, lakini sehemu hii ya pili ni wakati ambao tuna jambo la kuzungumza, ambapo hapa tutaweza kuzungumza vizuri zaidi. Tuna mambo tofauti tofauti ambayo huwa tunapenda kuyazungumza kadri muda na wakati ambavyo una turuhusu kufanya hivyo. Lakini kabla ya kuendelea sana, kufahamisha tu kabisa kwamba wanaosababisha shughuli hii yote iendelee katika Morning Sky ni si wengine bali ni NIC. NIC. Moja kati ya kitu rahisi ambacho naweza kukuambia ni kwamba kupitia simu yako janja, simu yako ya mkononi, basi pakua app ya NIC ili uweze kunufaika na vitu tofauti tofauti ambavyo wanavyo. Bwana, nikuulize swali, wewe ni mkulima? Basi NIC wanakuambia wana bima ya kilimo kuhakikisha kabisa kwamba kile ambacho nakifanya katika kilimo basi kinaleta tija. Kama itatokea majanga ya aina yoyote yale, basi NIC kwa vyovyote kila siku wanasema kwamba wako nyuma yako wakiwa wamebeba tabasamu lako. Kwa kama utawasogelea NIC kwa ajili ya kupata namna bora zaidi ya kulinda mazao yako kupitia bima ya kilimo, basi NIC wamelikamata tabasamu lako na watakufanya wewe uweze kutabasamu. Kuna mambo mengi sana kwenye kilimo. Inawezekana umepanda mazao tayari yamekuwa, unakaribia tu kuvuna, mvua imetokea ghafla, imeharibu kila kitu, unaanza kuchanganyikiwa. Lakini kupitia NIC wanakurudishia tabasamu lako, na ndio maana wanakuambia wao ndio bima. Malyango Mgeta ndio jina langu, ni ukaribisha sana mpaka pale tamati. Na leo kubwa zaidi tutagusia kuhusu maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii ni nini? Nani anatuletea maendeleo haya katika jamii? Jamii yetu ni ipi? Niko na mtaalam mjini wanasema mtaalamu wa hizi kazi, si mwingine anaitwa Bahati Kapera. Karibu sana bwana.
Ah, nashukuru sana Mageta.
Mambo yanaenda?
Mr. Mageta.
Yeah, vipi? Uko poa?
Niko safi.
Karibu sana.
Asante, namshukuru Mungu. Nimefurahi kukuona.
Bwana, nashukuru na mimi pia nimefurahi kukuona.
Hongera kwa kazi.
Asante sana.
Asante sana.
Hongera sana pia na wewe katika kuhakikisha kwamba jamii inaendelea kupata maendeleo.
Ah, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu, jamii inaendelea kufurahi. Michakato ile ya jamii kufikia maendeleo inakwenda sawa, lakini tunajitahidi kufika kila eneo kwa ajili ya kuzungumza na wadau mbalimbali wa maendeleo na kuwekana sawa namna gani naweza kwenda ili kufikia jamii kuweza kufikia maendeleo.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Tukisema maendeleo ya jamii, nini maana yake?
Maendeleo ya jamii.
Sababu ni neno fulani kubwa, lakini unaweza ukatoa tafsiri fulani hivi alafu tukapitia kwenye hiyo barabara.
Yeah. Fupi. Maendeleo ya jamii kwa Kiingereza tunaita community development. Maendeleo ya jamii.
Ndio.
Na hii ni wide concept. Ni swala linalohusu maeneo mengi sana. Community development, maendeleo ya jamii inagusa kila nyanja, kwa sababu kila kitu kinachofanyika kwenye jamii, kila kitu kinachofanyika kipo ndani ya jamii, kipo ndani ya jamii.
Ndio. Ndani ya jamii. Okay.
Kwa hiyo swala lolote litakalofanyika ni ndani ya jamii, sio dunia, sio mbinguni wala sio wapi, ni ndani ya jamii.
Ni ndani ya jamii.
Nafikiri unanipata ndugu yangu Mageta.
Sawa sawa, hapo nakupata vizuri.
Kwa hiyo maana ya community development kama kwa tafsiri yake fupi tunasema ni mchakato unaohusisha jamii husika kuzitambua changamoto zake na kuzitatua kwa kutumia rasilimali zake zilizopo ndani ya jamii au nje ya jamii.
Ndio. Bwana, rudia hiyo.
Tunasema ni mchakato unaohusisha jamii husika kuzitambua kwanza, kutambua matatizo yaliyopo ndani ya jamii.
Ndio.
Jamii inatambua kwamba okay, kwenye jamii yetu hatuna barabara, kwenye jamii yetu hatuna maji, kwenye jamii yetu tuna tatizo la wizi.
Tukishatambua hizo changamoto zetu, tunakwenda sasa kwa okay, kama haya ndo matatizo yetu, haya ndo mahitaji yetu, nini tunapaswa kukifanya? Tunachopaswa kukifanya, tunapaswa kutoa mchango tupate suluhu ya maji. Tunapaswa kukaa kwa pamoja, tutafute walinzi usiku kwa ajili ya kutatua changamoto za ujambazi na wizi usiku.
Ndio.
Rasilimali tulizonazo ni zipi? Ndo hapo sasa. Okay, rasilimali tulizonazo sisi kama ndani ya jamii, sisi kama sisi tuna rasilimali, tunaweza tukawafesi wadau, tukawafuata wadau, lakini tunawafuata wadau pale ambapo tunajiridhisha kwamba pengine uwezo wetu sisi kama jamii kukifesi hicho kitu inakuwa ni ngumu. Tunaweza tukawa na changamoto ya fedha. Inawezekana jamii husika haina uwezo kwa maana iko chini kifedha, ipo chini kihali, ina hali duni, uchumi hauko sawa.
Uchumi hauko sawa.
Kwa hiyo tunawafuata wadau, na hayo mambo yanakuwa organized na viongozi, tunawaita community development workers au community development practitioners, ambapo kwenye jamii nyingi kwa nchi za Afrika, lakini hususan kwenye nchi yetu ya Tanzania tunawatumia hawa
Sawa. Watendaji.
watendaji, lakini currently tuna wataalamu wa maendeleo ya jamii kata, wanakuwa wanadili na hivyo vitu
Umegusia kuhusu namna ambavyo viongozi wanaweza kutumika, nikiwa namaanisha tuanzie ngazi ya serikali ya mtaa, kata, kwenda huku juu.
ngazi ya serikali ya mtaa. Yes, sure.
Wanaweza kutumika kwa ajili ya kuona changamoto ambazo zipo katika eneo husika ili kuweza kuzitatua. Sasa wakati unazungumza hili nikawa najaribu kujiuliza hapa kwamba viongozi ambao tunao kuanzia ngazi hizi za chini wanauelewa mpana kuhusu maendeleo ya jamii inayowazunguka au ni kwa sababu nimegombea, nimepata nafasi, nimeingia pale na mimi nimekuja na mpango wangu, nimekuja na utaratibu wangu. Sijaangalia pale kwamba pamoja nimegombea nimeshinda, lakini hii jamii yangu ina shida moja, mbili, tatu napaswa kuanza nazo. Nataka kufahamu kwa uzoefu wako, unaona kwamba hawa viongozi wana uelewa mpana kuhusu kwamba jamii inayozunguka inahitaji maendeleo haya? Kwanza mwenyewe kiongozi mwenyewe ana uelewa mpana kuhusu maendeleo ya jamii?
Swali zuri sana ndugu yangu Mageta. Kwanza watu tunapaswa kujua jamii zinatofautiana. Tunatofautiana jamii tamaduni zetu zinatofautiana, desturi zetu zinatofautiana.
Ndio.
Jamii ya Kigogo, jamii ya Dodoma mjini inaweza ikawa tofauti tamaduni zake na jamii ya Dodoma hapa hapa, lakini ukienda Kondoa hapo unaweza ukakuta tamaduni zinatofautiana, mila na desturi zinatofautiana. Kwa hiyo hawa viongozi tunasema sasa, hawa viongozi wanaokuwa kwenye maeneo yetu, kwenye jamii zetu, ambao ni agent of change,
Sawa sawa. Wakala wa mabadiliko hawa.
wakala wa mabadiliko. Yani hawa ndo ukija kwenye ile chain of community development, tunaanza na community wenyewe, watu wenyewe.
Ndio. Lazima ukutane nao.
Unakuja hawa local government ambapo ni serikali ya mtaa. Yes, kuna pia non governmental organization, NGOs. Hawa ni pia tunawaita ni agent of change.
Ndio.
Kwa hiyo nirudi kwenye swali lako, ulikuwa unataka kujua hawa wataalamu kweli wanajua mahitaji ya jamii husika?
Inawezekana isiwe katika hali ya kwenda level ya shule kama Bwana Kapela, kwa sababu wewe ni mbobezi kwenye haya mambo, lakini katika hali halisi tu yeye mwenyewe kwamba mbali nimechukua nafasi, lakini changamoto hizi mimi na maendeleo ya jamii yangu nataka yawe hivi na hivi.
Yeah, sure.
Hilo ndo swali langu.
Na hiyo ni tatizo kubwa ambalo kwenye jamii tunakumbana nalo. Tunakuwa na watu ambao wanafanya kazi za community development, maendeleo ya jamii, lakini wanakuwa na changamoto ya kutokujua mahitaji ya watu. Ni kwa sababu wanatoka kwenye misingi ya maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii ina misingi yake. Sijui unanielewa ndugu yangu Mageta.
Nakupata.
Ina misingi yake. Tunaposema misingi ya maendeleo ya jamii, misingi ya maendeleo nikutajie michache. Msingi wa kwanza ni participation. Ushirikishwaji. Umetoka hapa, umekwenda Mbeya mjini. Let's say umekwenda Sumbawanga. Umekwenda Sumbawanga vijijini kule ndani. Umetoka Dodoma.
Ndio.
Ukifika kule wewe ni mtaalamu wa maendeleo ya jamii, lakini hujawahi kuishi Sumbawanga.
Ndio. Ndio kwanza nimefika.
Ndio kwanza umefika. Wewe ni mtaalamu wa maendeleo ya jamii.
Lakini ni mtaalamu wa maendeleo ya jamii.
Unafika pale unaanza kuweka shughuli zako. Umenielewa?
Nimeachana na za kwao.
Umeacha na za kwao na mpango wako wewe.
Nimekuja na mpango wangu. Nimeenda kuvuruga.
Ndugu yangu Mageta, hayo yatakuwa ni ya kwako.
Sio ya pale.
Sio ya pale.
Kwa sijawapelekea suluhisho.
Hujawapelekea suluhisho.
Nimewapelekea changamoto.
Yaani umeenda kuongeza tatizo. Na ndiyo maana community development ina misingi yake. Ukifika pale ni lazima uishirikishe jamii husika. Tuna participation. Wanatakiwa wawe involved. Wanatakiwa wajengee uwezo. Unatakiwa ufanye tathmini. Ufanye tathmini ya mahitaji yao. Na hiyo tathmini hufanyi ukiwa umejifungia ndani kwako. Unafanya ukiwa hadharani na wao wenyewe na kupitia nao kwenye mikutano ya vijiji, kwenye mikutano ya mtaa.
Ukiwa nao. So unaleta idea zako.
Ukija na idea zako unafeli. Na ndio maana miradi mingi inakufa, kwa sababu umetoka zako huku na fedha zako, umefika tu wewe umejenga kisima cha maji.
Wao hawataki maji.
Hawahitaji maji. Wao wana shida nyingine.
Wanataka shule.
Wanahitaji shule.
Wao wamekuja na visima 7.
Wewe umekuja visima 7, maji hayo visima vitaharibika. Kwa hiyo msingi wa kufanya hivyo vitu kwamba mtaalamu wa maendeleo ya jamii anatakiwa afike eneo husika na aanze kushirikisha watu, kuzungumza na jamii husika. Mkutano wa jamii, mkutano wa kijiji unaitishwa, unazungumza nao. Bwana kuna moja mbili, wao ndo wanaanza kukueleza bwana tuna hiki na hiki, tunahitaji hiki na hiki na hiki na hiki. Wewe unakuwa kama facilitator tu. Mna mahitaji, mna uhitaji wa shule, ndio. Mna uhitaji wa maji, ndio. Unaanza kufanya, kuna kitu kwenye wataalamu wa maendeleo ya jamii wanaweza kanielewa hapa. Kuna kitu tunakiita asset mapping.
Bwana, hapo hapo kwenye asset map mtarejea, ni ukumbushe tuko na NIC, wao ndio washirika wetu, na NIC wao ndio wanaruhusu sisi tuyazungumze haya mambo ya kijamii zaidi, nikiwa na Bwana Bahati Kapera. Wao wanakuambia kabisa kwamba je, wewe unafuga? Basi kama unafuga kuna bima ya kilimo, bima ya mifugo. Kupitia bima ya mifugo sasa unao nafasi ya kuhakikisha kabisa kwamba mifugo yako inakuwa salama, na mwisho wa siku jambo ni lile lile tu kwamba kuendelea kuweza kurejesha tabasamu katika kile kitu ambacho unakifanya. NIC wanakuambia wao ndio bima. Bwana Bahati Kapera, wakati tumelizungumza hilo na kabla hujaendelea, nataka kufahamu kwamba wakati umekaa na wananchi husika, unawasikiliza, wanakueleza yale ambayo wanayahitaji.
Namna. Namna.
Naamini kwamba na wewe pia unapaswa kuona kwamba ndio hawa wanayahitaji, lakini ukweli hiki wanachokihitaji labda hakitowasaidia katika kiwango hicho, nikiwa namaanisha kwamba wanajaribu kuangalia sawa, wanahitaji 1 2 3, lakini ili wafikie katika kile kitu kizuri zaidi katika maendeleo yao, wewe unaweza ukawashauri, jamani, pamoja mnahitaji hiki, lakini kuna 1 2 3, na mwisho wa siku mkakubaliana, au inabidi uwasikilize kile wanachokihitaji, alafu wewe mtaalamu wa maendeleo ya jamii uwatimizie.
Ya, ni kweli, kwa sababu kuna muda unaenda kwenye jamii korofi. Jamii korofi inakuwa ina high demand.
Ndio,
Wanaachana na mahitaji ya msingi, wanataka mahitaji makubwa ambayo kiuhalisia kuyafikia inaweza ikachukua muda mrefu au kuna ugumu fulani wa kuyafikia au hata isiwezekane.
au hata isifikiki kabisa.
Ingawa hatuamini katika kutokuwezekana.
Yeah, hatujiwekei ukuta.
We have no limit.
Ndio.
Lakini katika hilo sasa, wewe kama mtaalamu una wajibu wa kwanza wa kuanza kuzungumza nao kwanza, kwa sababu unavyowapa empowerment, Unavyowa empower, tunategemea unaanza kuwaelezea uhalisia wa hayo mambo. Unazungumza nao. Usipingane nao moja kwa moja, kwa sababu ukipingana nao moja kwa moja inaweza ikakupa shida.
Kwamba hata yale ambayo unataka kuyafanya,
Hata yale wanaweza kasema basi tunakuachia. Utajua wewe si mtaalamu ndugu yangu, wewe si afisa maendeleo ya jamii wewe.
wewe si mtaalamu, usitushirikishe. Wewe si umesoma wewe? Haya sasa utajua mwenyewe.
Ndugu yangu Mageta utakimbia. Kwa hiyo tuna namna ya kuzungumza nao wale watu. Unapaswa tuna kitu tunakiita don't ignore local talent. Ukienda kwenye jamii, pamoja kwamba wewe ni kiongozi kiasi gani, kwenye ile jamii kuna watu wanasikika, wanaweza kuwa wanasikika kuliko wewe, wana nguvu yao.
Wana nguvu yao.
Sasa wewe ukitoka na utaalamu wako huku ukataka ukashindana na yule,
Umefeli.
wewe sio mtaalamu. Unatakiwa ufike pale, mahitaji ndo haya, ila hivi vitu havifikiwi. Wewe kama mtaalamu unatakiwa uwa assess kwamba okay, naweza nikazungumza na yule pale nikamuelezea uhalisia, yeye ndo ana uwezo wa kuwa monitor hao.
Aha, yani kwamba kwa hiyo sasa hapo maana kwamba inabidi ukifika katika lile eneo ujue nani ana nguvu ya ushawishi.
Nani ana nguvu ya ushawishi?
Ehe, na mbali tu ya nguvu ya ushawishi uangalie kwamba pia ili ambalo unataka kumwambia atalielewa ili alifikishe kule.
Alielewa, alifikisha kule
Kwa maana yake kwamba ni lazima uweke ushirikiano na wale watu ambao umewakuta.
wale watu umewakuta, ili wakati mnaibeba hiyo ajenda ya kuambia wananchi kwamba bwana, hili swala kulifikia inaweza likatupa changamoto, usiwe peke yako, uwe na watu wa kwao ambao wanawakubali ili wenyewe, kwa maana ya kwamba wale wakiwaambia watasema kama na yule amesema basi itakuwa ni kweli.
Aha. Wenyewe. Ehe. Basi sawa.
Lakini usiende wewe mwenyewe, watasema wamekuja juzi, anakuja kutuambia hiki hakiwezekani, wakati sisi ndio hiki kitu tunachokitaka.
Aha. Okay. Kwani alishawahi kukaa hapa?
Ashe kukaa hapa, ye ni nani?
Yeye ni nani? Aha.
Anajikuta nani? Eti msomi.
Msome. Sawa sawa.
Inakuwa changamoto. Kwa hiyo kuna namna ya kufanya, na ndio maana tunasisitiza sana ushirikishwaji.
Sawa sawa.
Na ushirikishwaji husika una namna nyingi ya kufanya ushirikishaji wa jamii.
Tatizo hili la kufikia maendeleo ya jamii, kwa uzoefu wako, unaona limeleta shida gani hapa nchini katika baadhi ya maeneo? Kwa sababu mwanzoni wakati tunazungumza ulisema kwamba ndio maana unakuta kwamba kuna maeneo mengine miradi haiendi, haikamiliki.
Haiendelee.
Ehe, kwa sababu ya kwamba mimi nimekuja na ya kwangu, nataka yao ya kwangu, sitaki kuwasikiliza wahusika ambao wanapaswa wao wafikie katika maendeleo. Hii jambo limetuletea shida kwa kiasi gani?
Limetuletea shida. Shida ya kwanza ndo kama hiyo. Kuna baadhi ya miradi haifanikiwi. Haifanikiwi kwa sababu watu wanakaa peke yao, wanapanga ya kwao, alafu wanakwenda kufanya implementation ya miradi. Yaani wanaenda tu kutekeleza,
Aha.
of which inakuwa iko tofauti kabisa na mahitaji ya jamii. Ndugu yangu Mageta, umetoka zako hapa, umekwenda pale, umeenda kujenga barabara, mimi nataka mwe mnapita hapa.
Watu hawataki hiyo kitu.
Wao hawataki. Kwa mwisho wa siku hiyo barabara
Inaota nyasi.
inaota nyasi. Lakini matatizo mengine ambayo huwa inatuletea, yanatusababishia migogoro. Unasababisha mgogoro kwa sababu wewe ulichokileta sicho ambacho kinahitajika.
Kinahitajika.
Kwa hiyo obviously watu wanakuwa na mgogoro na wewe mwenyewe kwanza uliyeleta hiki kitu. Lakini wengine wanaenda mbali, wanaona kama vile umewadharau. Na ndio maana kwenye kufanya hayo inashauriwa kutumia approach ya bottom up. Bottom up maana yake unaanza kwa chini, unapanda juu. Sio utoke juu uje chini.
Sio kuanza juu ushuke chini.
Inakuwa umekosea. Unaanza chini kuzungumza na jamii, upate mahitaji yao, ndo uende juu sasa. Ndo uje urudi kuwapa feedback. Lakini ukienda tofauti inakuwa changamoto. Lakini shida nyingine inayotukuta, vitu tunavyokuwa tunakuwa navyo kwenye jamii vinakuwa havina umiliki wa jamii. Yaani umejenga hospitali, sisi hatujachangia, umejijengea mwenyewe hiyo hospitali. Mimi siwezi kuwa na hisia na hisia za umiliki wa hiyo hospitali.
Kwa Inatengeneza kitu kinaitwa msuso.
Kama msuso unasusiwa.
Unasusiwa.
Tunasema lack of sense of ownership. Wale wanajamii wanakuwa hawahisi kama kile kitu ni cha kwao.
Aha. Ndio ile unakuta kwamba mbona hapa kuna kituo cha afya au zahanati hapa, lakini watu wanavuka barabara wanaenda kule na wanasingizia hakuna dawa, kumbe dawa zipo, ila kwa sababu tu wewe hukuweza kuwaunganisha, wakaona kwamba nao wanamiliki hii, wanambia sio utakaa wewe na familia yako.
Watu hawaendi. Mpaka kule. Kuwaunganisha wakaona wanamiliki, wanajua sio cha kwao. Na ndiyo maana tuna jamii nyingi ambazo unaweza ukiajiriwa sasa hivi.
Aha. Mm. Mm.
Ukiajiriwa ukifika pale unaanzisha biashara. Yaani umekuja leo mwezi mmoja ushafungua duka.
Ah, ah. Umekuja na idea zako wewe.
Unakuja na idea zako. Watu wanahitaji duka sawa, ila hawaji.
Na duka lina kila kitu,
Duka lina kila kitu ila hawaji.
wanaenda mtaa nyuma.
Wanaenda mtaa wa pili. Wanakosa zile hisia za kwamba hiki sio cha kwao.
Okay, kwamba wewe umeenda kuwavurugia, lakini kumbe ungeenda vizuri
Umeenda kuwavurugia utaratibu. Ungeenda vizuri, ongea kwanza, zoea mazingira, fika kwenye nyumba na nyumba, salimia watu, fanya nini, watu wakuone you are a part and parcel of them.
mm, mm, wakuelewe. Mm, eh,
Yaani wewe ni kama sehemu yao. Ukiuza hata chumvi, ukiuza hata mchanga, watakuja kununua.
watanunua.
Lakini umekuja juzi usalimii watu, ufanye nini?
Mm.
Nini?
Unajua wewe umekuja na mtaji wako.
Umekuja na mtaji wako. Sasa kitachobakia utanunua wewe na familia yako.
Okay. Mm. Alafu kwa sababu pia unashindwa kuelewa kwamba uliingia ulishindwa kuelewa kwamba ulikaa vipi na hiyo jamii, ndio pale sasa unaanza kuweka maneno, hapa kuna uchawi, hapa kuna nini, kumbe ni wewe mwenyewe ulishindwa kwenda.
Hapa kuna uchawi, hapa kuna nini? Ni wewe mwenyewe ulishindwa kujitunza vizuri.
Hii tatizo ni kubwa sana.
Ni tatizo kubwa, ni tatizo kubwa kabisa kwenye jamii, na haya matatizo yapo na ni miongoni mwa vikwazo vinavyoikumba jamii zetu.
Mm. Jamii zetu.
Ni miongoni mwa vikwazo vikubwa vinavyoikumba.
Sawa sawa, tupo Tanzania na hii ndio nchi yetu, na ndio maana mpaka tuna wizara ambayo inahusika na maendeleo ya jamii pia.
Ndio. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Makundi Maalum.
Wanawake, makundi maalum, vitu vya namna hiyo. Kwa uzoefu wako, imechangia kwa kiasi gani kurahisisha mambo kuwa rahisi tofauti na mwanzo?
Jamii kwa wizara yetu kwanza niseme kitu kimoja.
Mm. Mm-hmm.
Waziri mwenye dhamana Dr.
Mwenye dhamana hiyo Dorothy Gwajima.
Gwajima. Yule mama
Ni mjamii.
yule ni mjamii kweli kweli. Yule ni really community development practitioner.
Mm.
Yaani yule ni mfanyakazi wa jamii kweli kweli. Nimeshuhudia ambavyo amekuwa akishughulika na mambo ya jamii seriously and immediately, na yuko kwa sababu issue za jamii hazihitaji kudelay delay, yani kujivutavuta.
Mm.
Yaani ukiwa mtumishi wa jamii, unaye mtaalamu wa maendeleo ya jamii, hutakiwi kujivutavuta.
Kwamba subiri kwanza hii, tusubiri fulani alete ripoti tuone, tufanyeje.
Sijui nini ya leta ripoti sijui nini. Kwa sababu kwa mfano kama kipindi cha sasa hivi tuna changamoto kubwa moja ya tamaduni kuingiliana.
Ndio.
Jamii fulani na jamii fulani zina adapt tabia kwa haraka sana kutokana
Mm.
na swala zima la mitandao ya kijamii.
Mm-hmm.
Kwa hiyo unaweza kushangaa watu wanacheza wakiwa na hawana nguo na nini, of which kwenye jamii hatukitaki hicho kitu.
Mm-hmm. Mm. Ndio.
Sio tamaduni zetu na za Kiafrika, sio vitu vyetu.
Sio tamaduni zetu, sio vitu vyetu hivyo. Mm.
Umeona? Lakini sasa nirudi kwenye swali lako kwamba jamii yetu imesaidia, wizara yetu imesaidiaje, serikali yetu imesaidiaje, kama nchi tumewezaje kusaidia kupitia wizara iliyokuwa chini ya Dorothy Gwajima.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Changamoto nyingi ambazo zilikuwa zina zikumba jamii, zilizokuwa zinawakumba wataalamu wa jamii, zimetatuliwa kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Ingawa kwenye maendeleo hatujawahi kuwa na limit. Kuna utofauti kati ya maendeleo na mafanikio. Hivyo ni ya maendeleo na mafanikio.
Utofauti kati ya maendeleo ni nini na mafanikio ni nini?
Hivyo ni vitu sawa sawa.
Taratibu, tuko na mtaalamu bwana Bahati Kapera.
Sasa tukisema wizara imefanikiwa ni tofauti na tunaweza kusema wizara imeendelea.
Mm. Aha.
Tukisema umeendelea ni tofauti na kusema kwamba wewe umefanikiwa.
Mm. Kwa hiyo usije ukachanganya kwamba kwa sababu umeendelea basi ndio umefanikiwa.
Sio kweli.
Unaweza kuwa umeendelea lakini hujafanikiwa.
Lakini hujafanikiwa.
Na unaweza kuwa umefanikiwa lakini hujaendelea.
Lakini hujaendelea. Hivyo ni vitu vitofauti na utofauti wake uko hivi. Asubuhi umeamka ukasema na leo natakiwa niende kazini saa 1 kamili. Nitaanza kazi saa 1:30. Nitafunga saa 3 kamili. Ukifanya hivyo, ukivitimiza, ukienda saa 1 kamili kweli na ukaanza saa 1:30 na ukafunga saa 3 kamili, manake umefanikiwa. Na ndio maana wanasema hongera, umefanikiwa kuvuna gunia 10. Manake hiyo ilikuwa ni target uliojiwekea na umeifikia.
Target. Na umeifikia.
Hayo ndio mafanikio.
Aha.
Lakini maendeleo hayana limit. Kwenye maendeleo ni tofauti. Haimaanishi kwamba ukipata gunia 10 ndio imeisha, utaanza kuhitaji, kwa sababu maendeleo yana tabia ya kujitengeneza mahitaji mengine. Na ndio maana unamkuta tajiri kwenye uchumi sasa, unamkuta tajiri pamoja na kwamba ana biashara nyingi, lakini bado anaendelea
Kuzitafuta zaidi.
kuzitafuta zile fedha. Ndio unajiuliza, yule mbona ana hela nyingi? Yule mbona akiacha hapa mpaka wajukuu zake wanakula hela?
Ana shida gani yule?
Ana shida gani?
Ningekuwa mimi yule.
Ningekuwa mimi nishaacha.
Ah, nimelala tu sasa hivi.
Sasa akiacha ndo anasema sasa maana yake ndio mafanikio. Lakini maendeleo hayana limit. Unaendelea kutafuta. Ukifanikisha hiki bado hiki, ukifanikisha bado hiki. Kwa hiyo kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii tumefanikiwa, wizara imefanikiwa sana kama nchi. Tumefanikiwa sana. Kwanza mpaka sasa hivi wataalamu wengi wa maendeleo ya jamii wapo all over the country. Tofauti na mwanzo. Mwanzo wataalamu wa maendeleo ya jamii walikuwa wachache sana.
Walikuwa wachache sana.
Walikuwa wachache sana. Kwa hiyo yale maarifa ambayo jamii ilipaswa kuyapata ndani ya jamii yalikuwa hayawafikii kwa ufasaha. Lakini tunavyozungumza sasa hivi sio kila kata, lakini kata nyingi zina wataalamu wa maendeleo ya jamii. Na wale watendaji wengi wanaofanya kwenye mitaa, kwa ngazi ya mtaa na ngazi ya kata, wengi wale ni wataalamu wa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo unakuta tunakuwa na mtawanyiko mzuri ambao unazifikia jamii na tunapata ladha halisi ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kupitia wizara na serikali kwa ujumla katika hilo tumefanikiwa.
Mtazamaji, kumbuka unatazama Sky TV na tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook pamoja na TikTok, andika Sky International TV. Lakini pia nikufahamishe kabisa kwamba washirika wetu ni NIC, sisi ndio bima, na bima wapo kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba tabasamu lako linaendelea kubaki vile vile au kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu wanakuhakikishia kwamba kile unachokimiliki endapo utakuwa umejisajili bima na umekutambua, basi chochote kitokea, wao wako ndio watakuwa wa kwanza kukufikia na kukushika mkono na mwisho wa siku kuweza kubadilisha maisha yako. Karibuni tu hivi tumepata wizara mpya, moja kati ya wizara, mimi nasema wizara mpya, sijui utatumia neno gani, kwamba hii ni wizara ambayo inashughulika na vijana zaidi.
Naam. Yes. Yeah.
Na imempata waziri ambaye anajua mambo ya vijana na yeye ni kijana na amekuwa akihamasisha vijana. Mheshimiwa John Nanauka. Ni kitu kizuri zaidi.
Nanauka, Joel Nanauka.
Nataka tuwagusie vijana. Vijana wanaelewa kuhusu maendeleo yao, kwa sababu si ndio hiyo jamii.
Yeah. Na hapa naomba nizungumze kiuchumi zaidi. Sababu mimi pia ni mtaalamu wa uchumi.
Karibu.
Hawa watu wa rika zetu sisi kama vijana tumepata wizara mpya ipo chini ya ndugu yangu Joel Nanauka, moja kati ya mentorship wazuri sana.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Vijana kama vijana, kwanza tuna changamoto moja, tuna kasumba ya kutokuwa na malengo husika, tunashindwa kujisimamia. Hiyo ni changamoto moja. Kwa hiyo sisi kama vijana, zile issue za maendeleo ya jamii tunazidharau,
Tunaona kama hazituhusu hivi.
hazituhusu, kama vile hazituhusu.
Maendeleo ya jamii bwana, wanazungumzia wazee wazee bwana, watu nini?
Wazee wazee. Lakini kumbe maendeleo ya jamii, mtu wa kwanza anayepaswa kushughulika nazo ni kijana husika, kwa sababu jamii ikiathirika, wa kwanza kuathirika ni kijana.
Ni kijana.
Jamii ikiharibika, wa kwanza kuathirika ni kijana.
Ni kijana.
Na ili tuwe na jamii bora, tunamhitaji kijana.
Kwa kijana kwepeki na hawezi kukwepa chochote kufikia katika maendeleo.
Hakwepeki kwa vyovyote vile, hawezi kukwepa chochote kufikia kuhusika katika maendeleo ya jamii.
Mm.
Kwa hiyo nishukuru serikali imekuja na wizara mpya. Tupo na ndugu yetu waziri, Mheshimiwa Waziri Joel Nanauka.
John Nanauka. Mm.
Lakini swala la msingi kwa vijana ni tunapaswa tuelekezane sasa, kwa sababu kuna vitu sisi kama vijana tunajikuta haya mambo sio ya kwetu, kitu ambacho sio sahihi.
Mm. Mm.
Vijana wana changamoto nyingi sana, hasa changamoto za kiuchumi.
Ndio.
Tuna ile hali ya kudharau kazi, kuona hii kazi haitufai, au mimi mshahara mdogo, au mimi sio hadhi yangu, sitaki kulipwa hiyo, kwa elimu yangu sitaki kulipwa 500,000, sitaki kulipwa 700,000, natakiwa bila 1.5 milioni sifanye kazi.
Mm. Mshahara mdogo, sio hadhi yangu kwa elimu nilionayo. Kwanza hiyo ndogo sana.
Ndogo sana. Yani hicho ni kiburi. Na
Mm. Ndio.
kwenye uchumi tunasema maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kifedha hayategemei kipato chako unachokiingiza. Sio, huwezi kupata mafanikio ya kifedha kwa sababu tu unalipwa mshahara mkubwa,
Mm. Hata kama nalipwa milioni 10 kwa mwezi.
hata kama unalipwa milioni 10.
Ah, kuna mtu bwana kakataa bwana. Yule pale unamuona kakataa, anasema ah.
Sasa hawezi kuelewa.
Eh.
Nataka nieleze vizuri hilo.
Eh.
Kinachokufanya wewe upate mafanikio makubwa ya kifedha ni tabia yako.
Mm.
Utajiri ni tabia na sio kipato.
Ah ah.
Yes.
Bana, sema kwa nani, kwa herufi kubwa.
Utajiri ni tabia, sio kipato.
Sio kipato. Kwa hiyo unaweza kuwa na kipato kikubwa lakini ukawa maskini mkubwa.
Kikubwa ukawa maskini mkubwa. Na ndiyo maana mimi ukija siwezi kukuogopa.
Na unaweza mm.
Yaani kama una kipato kikubwa siwezi kukuogopa.
Mm.
Unaweza kuwa unachukua hata milioni 5 kwa mwezi na nisikuogope, ila nikamuogopa yule ambaye anapata 20,000, anapata shilingi 700,000 au 500,000 kwa mwezi.
Anachukua shilingi 20,000.
Nikamuogopa yule kwa sababu ya tabia zake.
Kwa hiyo yote yako kwenye tabia.
Yote hapo kwenye tabia. Na ndiyo maana haya mambo hata kwenye Biblia yamezungumzwa. Sema watu hawayajui. Hata kwenye Biblia kuna wale watu waliopewa talanta wale.
Mm. Ah, ndio.
Alafu baada ya muda tukataka kuangalia hizi talanta zao wamezifanyia vipi.
Bwana Kapela bwana, unajua kuna mifano mingine kama vile au waandishi kama walikuwa wanatuona hivi.
Sasa
Alafu kuna yeye kama unaona kama mbona mimi huko sipo?
unakuwa unajiona kama vile haupo.
Talanta silikuwa kipindi hicho bwana.
Ni kama sasa vile ni vitabu vya vile vitabu vya kidini vya imani.
Mm.
Ambapo ukija kwenye uhalisia vitu vilivyokuwa vinalengwa ni pamoja na hivi.
Mm.
Mshahara tunalipwa sawa.
Mm.
Wewe unapata 500,000, mimi napata 500,000. Lakini mwisho wa mwezi wewe umekopa 500,000.
Mm. Mm-hmm.
Ile 500,000 yako yote umeitumia, umekopa 500,000. Huyu mwenzako mwenye 500,000 tayari ana shilingi 700,000 mwishoni mwa mwezi.
Ah, ah.
Ni tabia. Unalipwa 700,000, mimi nalipwa 200,000. Mwishoni mwa mwezi wewe hiyo 700,000 ishaisha.
Mm.
Mimi niliokuwa na 200,000 nina 400,000.
Na wala ulilii.
Na wala silii, sijakopa, sijafanya nini.
Wala utegemee kukopa.
Sitegemei kukopa.
Ah, maendeleo ya jamii haya bwana.
Hiyo ni tabia. Kwa hiyo tunasema sisi vijana tunapaswa kujua kwamba maendeleo sio, yani ili upate mafanikio ya kifedha sio lazima uwe na kipato kikubwa, sio lazima uwe na mshahara mkubwa, sio lazima upate kazi ya kufanya ulipwe hela nyingi.
Mhm. Pesa nyingi. Tabia yako. Mm. Mm.
Lakini unapata mafanikio ya kifedha tu kwa sababu unakuwa na tabia. Tabia ya utajiri, tabia ya mafanikio, ile ndio inayokufanya wewe ufanikiwe.
Mm.
Na tabia hiyo inatokana na namna gani unaitumia fedha. Kwa hiyo kwa maana halisi sio tu unalipwa fedha nyingi, bali hiyo hela unayolipwa unaitumiaje.
Mm. Wakati tunagusa hapo na tupaanzie kwa vijana, nataka kufahamu pia, inawezekana labda tatizo naliona mimi, wewe mtaalamu labda hujaliona au umeliona katika jicho kubwa la tatu. Tuna elimu ya fedha katika maisha yetu sisi wa Tanzania?
Elimu ya fedha
Inawezekana labda mimi kule nilipotoka hakuna, nimekutana nayo mjini au ipo, lakini wale nilionao hawana.
hakuna. Ipo. No.
Tuna elimu ya fedha, na kama hatuna tunahitaji kuwa nayo.
Elimu ya fedha ipo. Elimu ya fedha ipo, lakini ipo ili ujue kwamba ipo ni lazima uhitaji.
Aha. Ukihitaji unaipata, usipohitaji na yenyewe haikuhitaji.
Unaipata. Usipohitaji huwezi kuipata.
Okay.
Kwa hiyo kinachokuja kutokea sasa ni pale ambapo mtu anahitaji kipata kitu fulani, ndo anaanza kukitafuta, ndo anakipata. Elimu ipo ya fedha, lakini kwa sababu baadhi ya vijana hawajataka kuitafuta, na ndio maana hawajaipata. Lakini kwa wale ambao wameitafuta wameipata.
Okay.
Kuna siku moja nilikuwa naongea na wenzangu tulikuwa tunazungumzia masuala mazima ya, wakawa wanazungumzia kwamba kuna tajiri mmoja nchini hapa, sintomtaja, walisema anasema huyo tajiri anasema kwamba alikuwaga anauza karanga.
Ndio, ndio.
Haiwezekani, huwezi kuuza karanga mpaka sasa hivi ana utajiri wote huu.
Mimi nimeuza karanga na sijafikia.
Mbona mimi nimeuza karanga hizi hizi za 200 200 ndio uje sasa hivi uwe na viwanda uwe na nini tena mimi kishinga wakasahau.
Tena mimi kwenye kifungashio.
Sasa umeona kinachokuja kutofautisha sasa hapa ni kwamba issue ni sio unapata nini. Issue ni kwamba unatumiaje. Yule anayeuza karanga za 500 500, 200 200 kwa siku anaingiza 20,000. Baada ya mwezi anaweza kawa na zaidi ya 600,000, 500,000 plus. Mwishoni mwa mwezi ana 500,000.
Ndio.
Of which hiyo ni mshahara wake. Wewe hiyo 500,000, wewe kila siku tunakulipa 50,000 50,000. Baada ya mwezi mmoja una kama milioni 1 kama na nusu. Lakini tukienda mwezi wa pili, tukifika katikati ya mwezi
Katikati mbali baba. Siku tatu tu za mwanzo.
Mageta, mbona unawatisha watu? Sasa umeona?
Katikati mbali. Sasa ndio kweli.
Kwa hiyo tukifika wiki ya kwanza, wiki ya pili, wewe uliyekula milioni 1, uliokuwa na milioni 1, imebaki 200,000.
Piga miayo tu.
Piga miayo. Huyu anayeuza karanga alikuwa na tayari anaitafuta 700,000.
Oh.
Lakini huyu naye akiwa na tabia mbaya ambayo haiendani na tabia ya mafanikio ya fedha, na yeye kinamkuta, kinamlamba na yeye.
Kina mlamba. Do.
Kwa hiyo akiwa na tabia ya mafanikio ya fedha, akiwa na maarifa ya fedha, kwa maana ya kwamba nimeingiza shilingi ngapi, nitumie shilingi ngapi, nimepata milioni 1.5, sitakiwi kwa mwezi nitumie zaidi ya 150,000. Na wengine wanaenda mbali zaidi, nimeingiza milioni 1.5, basi natakiwa baada ya mwezi mmoja niingize zaidi nusu ya hii niliyoipata.
Kwa ubaili ni dawa.
Ni dawa nzuri sana. Na sasa sasa unaona sasa watu tunavyo vijana tunavomezeshana vitu ambavyo havitufai. Tumechukulia kitu kinachoitwa ubahili ni kama kitu kibaya sana. Yaani kwanza neno lenyewe lilivyo kali, ubahili, kiukakasi, yani neno limekakamaa.
Hii baili kweli. Nimekaa kiukakasi kweli kweli. Baili kweli.
Bahili kweli hakupi.
Yaani wewe hata kwa mambo mimi hakupi.
Lakini zile ndo tabia za utajiri. Tabia
Kwa sio kwamba kukutana na tajiri tutakucheki bwana. Na shida kidogo fulani. Si zipo.
tajiri hana hizo tabia. Na ndio maana ukienda kwa waganga wengine wanaenda paka kwa waganga wa kienyeji. Ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia usilale chini, usilale kitandani. Hataki ununue kitanda. Ulale chini ya ardhi, ulale chini kwenye nani, kwenye sakafu. Anajua huwezi kulala mpaka saa 2. Saa 11 utaamka tu, utakwenda kutafuta kazi.
Utakurupuka tu.
Anakwambia usile nyama.
Yeah.
Unaona masharti yao wanaopewa? Usile nyama. Mara usijihusishe na mapenzi. Yaani anakuweka kwenye mfumo
Ambao wewe utaushindwa.
ambao ukiuenda, hata ukiufanya wewe mwenyewe bila kwenda kwa mganga wa kienyeji unakuwa tajiri.
Amecheza na saikolojia yako.
Anacheza na saikolojia yako. Ukienda ukifanya unarudi kumshukuru, nimesaidia sana. Tuna matajiri wengi hapa nchini na watoto wao. Hutokuja kumuona tajiri yule kwenye kumbi za starehe, huwezi kumkuta. Sio kwamba hana uwezo wa kufika pale, ana uwezo. Na hata wale matajiri tunawashuhudia kwenye nchini, sio kwamba wanakula maini kila siku.
Ndio, ndio. Mchucha dagaa kama kawaida.
Kama kawaida anakula kama yaani ana maisha ya kawaida.
Kande kama kawaida.
Sisi wewe ndugu yangu uliyepata mshahara wa milioni 1 na laki moja na 500,000, jioni upo viti virefu
Lakini kwenye vikao kule.
kwenye vikao. Mageta ndugu yangu, Jioni upo kwenye kikao, kesho tena kwenye kikao.
Bwana we. Aha.
Hizo sio tabia zinazoweza kukufanya ukapata mafanikio ya fedha. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vinavyotofautisha sisi vijana na baadhi ya vijana wenzetu. Sisi vijana tunapaswa kuwa na tabia ambazo zinaweza zikatufanya sisi tufikie. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Waziri kupitia wizara yake tungetamani tupate platform, pengine wizara itusaidie kuangalia namna gani inaweza tukaipata hii elimu moja kwa moja ikawafikia vijana.
Mm. Mm.
Tuangalie namna gani ambapo hii elimu inaweza ikawafikia vijana, kwa sababu hizi elimu hatufundishwi shuleni.
Ndio.
Hizi elimu hatufundishwi shuleni. Na tunapata bahati mbaya sana, vitu tunavyofundishwa shuleni asilimia kubwa sio vile tunavyokwenda kuvitumia.
Hatuvitumii. Tunatumia vitu vingine kabisa.
Tunatumia vitu vingine kabisa. Kwa hiyo sasa umesoma huko umenani, lakini mtaani kuna kuuza nyanya. Ukipiga hesabu kwenye mtaala yako yote uliyosoma, hakuna hata kurasa moja iliyozungumzia swala la kuuza nyanya.
Mm. Ah.
Kwa hiyo moja kwa moja utakuja kumdharau yule aliyefunga kigenge pale nyuma anauza nyanya.
Mm. Huyu naye
Huyu mchizi.
eh?
Lakini kumbe
Eh. Asome vitabu huyu.
anasoma vitabu.
Eh.
Yeye anasoma vitabu. Yeye anacheza tu, ameenda asubuhi amechukua nyanya, ameenda amepanga panga, kuja amepanga panga, amekuuzia wewe, umeenda kununua 200 pale, umenunua na amekurudishia change, umemdharau.
Eh. Mm. Mm.
Lakini umeshamwachia hela.
Se. Bwana una kwa sababu maendeleo ya jamii ni kitu kikubwa sana. Na leo tumegusia, sidhani kama theluthi imefika. Kidogo sana.
Kidogo sana.
Kidogo sana tumegusia.
Kidogo sana.
Nini ambacho namwambia mtazamaji, iwe ni kijana, iwe ni mzee, iwe ni mtu ambaye ana uhakika kila siku anaingiza hela, kwa sababu mara nyingi nimegundua tabia moja kwamba ukiwa na uhakika kila siku unaingiza hela, basi unatoa tu kama unavyotaka kutoa. Ndio rudi pale kwenye ile tabia ile.
Ile tabia.
Tuko kwenye maendeleo ya jamii, kwa sababu maendeleo ya jamii bila
Bila fedha haiwezi kwenda.
hizo story.
Story, yani hatuwezi kwenda. Na ndio maana maendeleo ya jamii inahusisha vitu vingi, mpaka uchumi na nini.
Vyote viko humu.
Kazi vyote vipo.
Na ndio maana leo tumejaribu kupita pita huko.
Tumegusagusa hapa.
Unamwambia nini ili akisikia kwamba maendeleo ya jamii, akisikia jamii inaendelea, aelewe kwamba hili sio jukumu la mamlaka, sio jukumu la wizara, inaanza na mimi.
Kwanza tunapaswa kujua. Nirudi mwanzo kama niliposema mwanzo kwamba swala la maendeleo ya jamii, jukumu la nani anahusika na maendeleo ya jamii?
Ndio.
Mtu wa kwanza kabisa ni jamii husika. Huyu ndo mtu wa kwanza kabisa. Na jamii inaanza na mtu individual, mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Tuwe na tabia zinazofanana, zinazoweza zinazoshabiana kutupeleka kwenye maendeleo ya jamii. Lakini watu wengine ambao tunasema tunawaita ni wadau wa maendeleo ya jamii ni watu wa serikali za mitaa, local government authorities. Hawa hapa tunapata wataalamu wa maendeleo ya jamii. Lakini tunakuja tunapata serikali kuu. Lakini kuna mashirika non governmental organization. Haya mashirika ambayo NGOs, hawa pia ni wadau.
NGOs. Wadau wa maendeleo.
Lakini sasa nirudi kwenye msingi wa kile ulichokiuliza kwamba sisi kama vijana, sisi kama wanajamii tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kujifunza nini kupitia haya mambo? Mahitaji ya jamii yanatofautiana. Kama tutakuwa na tabia, au niseme jamii tunapaswa kuwa na tabia ya kuyatambua mahitaji yetu. Kwenye familia yako unatakiwa uwe na tabia ya kuyatambua mahitaji yako ya familia.
Ya familia.
Ukijua kwamba mimi mahitaji yangu ya familia ni sukari kilo 1 kwa siku au sukari kilo 1 kwa wiki, nahitaji kuwa na tuseme labda kwa maana ya kwamba kwa siku nahitaji unga kilo 1, nahitaji sukari nusu kwa siku, nahitaji nini kwa siku.
Sio kununua tu kwa sababu unanunua.
Sio kununua tu kwa sababu nanunua. Mahitaji yako kwanza uyatambue. Ukiyatambua mahitaji yako itakurahisishia kuyakabili. Kwa maana nyingine ni kwamba ni ngumu sana kupigana vita na adui usiyemfahamu.
Utakuwa unapigwa tu.
Utakuwa unapigwa. Lazima umtambue kwanza adui.
Ukimtambua adui ndo inakuwa rahisi kumkabili. Kwa hiyo ukigundua mahitaji yako ya jamii, ya familia yako, ni rahisi kuyakabili. Kwa hiyo tukiwa na tabia ya kuyatambua mahitaji yetu, itatusaidia kuangalia namna ya kuyakabili kwa kuangalia rasilimali tulizo nazo. Na utajua, itakurahisishia pia kujua kipi ni cha muhimu, kipi sio cha muhimu, kipi ni cha muhimu. Unaweza ukawa na mahitaji 10, lakini ya muhimu zaidi ni matatu.
Haya mengine yote
Yote mengine haya yote ni bla bla. Sasa usipoweza kulitambua hilo, usipofanya upembuzi yakinifu, unaweza ukaenda ukaanza na haya mengine ambayo sio ya muhimu.
Ngoja kuta umejibebesha makontena makubwa.
Ukajikuta yani ndo ile mtu anakuambia, nilikuwa na hela tu hapa hapa. Nilikuwa na hela nimeenda kufanyia kitu fulani. Ni kwa sababu hukufanya tathmini ya mahitaji yako. Kwa hiyo kama jamii tutakuwa na tabia ya kufanya tathmini ya mahitaji yetu kuanzia ngazi ya familia, hiyo tabia inaambukiza kuenda kwenye jamii.
Ni okay.
Kwenye jamii. Na tukiwa na jamii yenye tabia ya kufanya tathmini ya mahitaji yake, basi itaturahisishia sisi kama jamii kwenda kuyafikia maendeleo. Na hiyo iende moja kwa moja hata kwa vijana. Umepata 50,000 yako kwa wiki, mahitaji yako wewe ya chakula ni 2,000 kwa siku, tuseme 4,000 kwa siku, au tuseme ni tuseme 4,000 kwa siku. Usianze kutaka uende kwenye 7,000 kwa siku, utakuwa unatoka nje ya mahitaji yako.
Kaa hapo.
Kaa hapo hapo. Tena ikiwezekana tafuta namna ya kushuka chini zaidi.
Bahati Kapera wewe. Tutafika? Tutafika.
Nakupa hiyo na hata wewe ukienda ukifanyia kazi hiyo itakupa matokeo na hutoamini.
Ndio. Bwana NIC, sisi tunashukuru kwa sababu mmeruhusu tuwe na Bahati Kapera hapa na tumezungumza naye kuhusu maendeleo ya jamii. Yeye ni mtaalam wa maendeleo ya jamii. NIC wanakuambia sisi ndio bima, na kama wewe unafuga, unalima, basi NIC wana bima ya kilimo na bima ya mifugo. Lakini vile vile NIC hao hao pia wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wamelibeba tabasamu lako pindi tunapopata matatizo, na kama umejiunga nao basi wanakurejeshea tabasamu lako na maisha yako yanaendelea kuwa vizuri. Wakati mwingine ni lazima pia tutaendelea kuwa naye Bahati Kapera kuweza kufahamu mambo mengi zaidi kuhusu maendeleo ya jamii na kuyajua kwa undani, na hii itaweza kutusaidia pia kupunguza malalamiko tofauti tofauti ambayo inawezekana tunakutana nao au tunayasababisha sisi wenyewe. Nimshukuru sana pia Godliness Gaspar ambaye tumekuwa naye leo. Amekuwa nyuma sana ya kamera Godliness Gaspar, kwa sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wake, umeona bwana. Lakini pia ni mshukuru sana Frank pamoja na Sideboy ambao nao pia wamesababisha shughuli hii ifanyike kiasi hiki. Bahati Kapera tumekuwa naye pia. Nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umekuwa pamoja nasi. Sky TV ndio hii, endelea kutazama. Mimi naitwa Mariango Mgeta, nikutakie asubuhi njema.
Morning Sky.